Watu wangu basi inatosha.
Ommy, kuna video yako inaonekana kama unakwepa bill na watu wengi waliisema ile video na wewe mwenyewe ukaja kuipost. Ni kweli ulikuwa unaikwepa ile bill?
Wewe unaweza kuwahudumia Wasafi wote? Labda nikuulize dadangu.
Ni kweli kwa hiyo ulikuwa unakwepa?
Ndio.
Maana watu wanaamini wewe una pesa, Ommy.
Sasa pale pale, kwa hiyo unakataje kwamba sio mimi yule?
Na ilikuwa ni kama bei gani ile bili?
Ni mimi na nilikwepa kama milioni 6 kaka.
Ilikuwa kama shilingi ngapi kwani?
Lakini watu wanajua Ommy anaishi expensive life.
Wewe una hela.
Swala sio kuishi expensive, ndio maana unakuta wazungu wanagawana bili. Umeelewa? Ukiendekeza mambo yale unaweza ukasikia bwana chupa ile kachukua Vidox. Vidox, mbona hatujaagana kama unakuja hapa? Kwa hiyo all in all ni kwamba sisi, mimi nilikuwa mwalikwa pale. Kwanza lazima ujue. Kwa hiyo unapoalikwa kwamba everything ilikuwa under wao.
Wanalipia wao.
Sasa mhudumu kaamua kuniteua.
Ulipe bili.
Na ndio maana Onesmo akaipola akaipeleka kwa muhusika. Why nilipe? Mimi ni nani?
Aliona yeye tajiri.
Alafu unaanzaje kwanza kulipa tajiri mbele ya mtu tajiri namba 1 duniani? Ukosefu wa adabu.
Sawa, hatujakuwa.
Unamwachia tajiri alipe?
Okay.
Kuna
Sawa, tuambie by the way, mmerudia na ushikaji wako na Diamond Platnumz. Mmesha rekodi ngoma tayari labda?
Nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo zikianza kutoka zinatoka tu kama hizi zinavyotoka za Juma zile.
Ah.
Kwa hiyo yani unaona siku hizi tuna post tuko ma studio ni kwa ngoma zitatoka tu.
Okay.
Haya, wala usijali.
Ommy, kuna picha umeshare leo uko na Joe.